Efamily ya marehemu Eric Wamboka, Papa Wamboka, viongozi bose bechilano nalimo Edwin Sifuna, George Natembeya, Osotsi na viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa leo kwa niaba yangu na niaba ya familia yangu kuleta rambirambi kwa familia ya marehemu. Na mimi ni mkaaji wa Bumula na niko hapa kama mmoja ambaye anasimama na Jack Wamboka. Na ningependa kuambia familia ya Jack, pole sana kwa kupoteza ndugu yake. Najua baba ya Jack Wamboka anakuanga shabiki yangu sana. Mzangu, pole sana, wela kulindi. Na pia kitu kingine, mimi mnajua mimi ndio opposition leader Bungoma, si ndio? Na mimi niko hapa kwa niaba ya, mimi ndio Sifuna. Mimi niko hapa kwa niaba ya one term, si ndio? Harambee! Harambee! Mtasimama na hao viongozi? Mtasimama na Sifuna? Mtasimama na Natembeya? Mtasimama na mimi nikuwa gavana? Hata watu wakileta pesa, wakitembea na ndege, mkule hiyo pesa. Sababu hiyo sio pesa yao kutoka kwa mfuko. Hiyo ni pesa wameiba. Hiyo ni pesa waliuza kampuni ya Nzoia. Hakuna vile inaweza kusemekana hivi. Wewe ni kiongozi ya Bungoma. Jack Wamboka ni mwenzako. Amepoteza ndugu yake. Hawezi kuja kuharibu matanga yake kwa sababu uko na pesa. Nataka kuambia watu ya Bungoma, hii pesa ya Kasongo wakileta mnaku, lakini wakati ya kura mtapigia nani? Mkienda kwa ballot box leo mupate Sifuna na Kasongo, si ndio? Mtapigia nani? Mkienda kwa ballot box mpate Natembeya na Kasongo, mtapigia nani? Mtapigia Natembeya? Kasongo anakura Bungoma kweli? Anakura Bungoma kweli? Na mimi nataka kuambia, naomba majimbo niruhusu kidogo dakika moja. Mimi nataka kuambia viongozi, George Natembeya, nataka kuombea Osotsi, nataka kuombea pia Sifuna. Tafadhali hawa watu wa Bumula wamewaamini nyinyi. Mtu asiingie katikati awagawanye. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
Ekasi ino naboneke nebekhenume. Let 2 minutes be 2 minutes. Viongozi wako hapa wengi sana na watu wanataka kuwasikiza, si ndio? Evans Kakai, you are the last on this page. Na ni 1 minute. Evans Kakai, 1 minute. Evans Kakai ino khwatimakho nena yo mwana omulaini.
Nakhukhayakho wakhupa manual. Bamasika namukheshe nandi mulembe nechilano khulila mukhwasi wasenie. Kwa hivyo mtaniruhusu nikuwe kwa ufupi. Na mtu akitoka Kabuchai akileta habari ni vizuri muisikize vizuri. Mimi nimesema shida yenye Bungoma inapitia yote inaanzia wapi? Kabuchai. Na ndiyo maana by election ilikuja, mimi nikaita Mheshimiwa Kalasinga, nikamwambia mheshimiwa, tukipiga misi hapa, mimi na wewe wote tumefanya nini? Tumekwama. Nikamwambia tuache tofauti zetu siasa, na tukakubaliana tukasema hivi, ndio turekebishe mambo ya hii dunia, mpaka lazima tukue kitu kimoja. Tukaweka formula, nikamwambia mimi nitashika nini polling center 4, tukafanya ile maneno. Huyu muungwana tumetembea naye Kabuchai akiwa amebeba kikombe kwa sababu alikuwa namba 2 in the whole Republic of Kenya, alikuwa namba 2. Ni mchapakazi, sio mchapakazi? Tumegundua hii Bungoma viongozi wako hapa wakiona mtu yeyote anafanyia raia kazi hawamtaki. Mnaona hivyo? Si mnaona hawataki huyu kwa sababu anafanyia watu nini? Kazi. Hata nione Mheshimiwa Wamboka anafanyia watu kazi hapa, ndio maana wamemchukia. Mimi nilitembea nao na nimesema kwa vile tumetengeneza mambo ya Kabuchai na makosa yalitokea huko, ni Kabuchai tunaenda kusort out mambo ya Bungoma. Ndio maana mimi nakuja mbele yenu nasema naomba hii kiti ya useneta watu.
Evans Kakai, silabasi inabadilika sasa. Naenda kwa viongozi wa hali ingine, another level.
Na hii level ukikuja hapa you declare ama uko na Sifuna ama hapana. Yeah. Sasa nimeona wabunge wako hapa wengi sana na wengi hawasikii Kibukusu. Oh, Deputy Governor, sorry. A minute please. Abe na reverse hosero e compact.
Semumanyire musimamo kwase, semumanyire ndebekho lireba. Twakhaba omutambi omundu kechewo kabasya kamaturu, kabasya omukhasi we kamaturu nene upa chimbi. Wakhaba omutambi somumala omwami Sifuna kende ne kamani kosi bandu bakhola kumwinyawo wene khumala ta nanga nocha khuba rais. Nataka kuuliza tu kitu kimoja. Watoto ambao wametrain kufundisha wengi hawaajiriwi. Kuna viongozi wametoka hapa na wengine wanatembea na barua kwa mifuko. Sasa wale ambao wanatakana kupewa kazi hawapati. Ukiwa rais, tengeneza tuajiri watoto hata ambao wamefika miaka 50. Na kuanzia leo tunataka Ruto aambiwe barua, yani TSC ifanye kazi yake. Wale wametrain saa hii wakuwe kwa queue, wale wa zamani wapewe kazi. Mimi sitaki kuendelea, mimi tu ni kitu kimoja. Ese ndebanga bantu weteka bolangari niye na namba 3 chilori chikhechengano jime bane bache mwami ne bache kiganjo bachichanga nembola ndio mwambu ari ndiko khomaweta pumbafu sana huyo mwambu.
Ehe. Sasa nitaita mheshimiwa kutoka Nairobi, anaita Pauline Njoroge. Pauline Njoroge, Mheshimiwa Wamboka, huko na waheshimiwa wengi sana, wengine ni warembo kupindukia. Pauline Njoroge, karibu. 1 minute please, Pauline.
Wananchi wa Bumula, hamjambo? Hamjambo? Hi cousins. Hi cousins. Kwa majina ni Pauline Njoroge. Na la kwanza naleta rambirambi zangu.